Asifiwe. Nitazungumzia aina tatu za injili ya Yesu ambazo watu wanatembea nazo, na kila mmoja akishika injili yake humwona mwingine kama injili anayohubiri anakosea, lakini ufahamu wao mdogo. Na leo nataka wainjilisti kote Tanzania na wote mnaotumia lugha ya Kiswahili kokote duniani mfunguke. Pengine hujawahi kusikia mafunzo ya haya kwamba kuna aina za injili. Injili ziko nyingi, mpaka kuna injili za aina nyingine zisizo za Kristo. Lakini nazungumzia injili aina tatu za injili ambazo ni sahihi za Kristo, na kila mmoja anayesimama na hizo injili yuko sahihi katika upande wake. Sisi tunaangalia injili tunayosimama nayo. Sisi Lango la Baraka, injili yetu tutakayosimama nayo katika hizo inaitwa injili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Sisi tutasimama na injili inaitwa injili ya ufalme, lakini nitazungumza habari ya injili zote tatu zilizo tofauti. Amen. Amina. Ili wale wanaotaka kupeleka injili wajue namna ya kupeleka injili. Amen. Aina tatu za injili. Sehemu ya kwanza nitaizungumzia injili ya toba na msamaha. Injili hii ni ile iliyofunua dhambi za watu na madhara katika maisha yajayo. Injili ya toba na msamaha. Yaani hii ni injili aina yake ambayo hufunua actually inafunua swala la dhambi na madhara yake baada ya kuondoka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na kisha inatangaza msamaha. Mathayo 3 mstari wa 2 yenyewe inasema hivi: tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa angalia, nimekwambia kuna injili aina tatu. Hii ya kwanza ni injili ya toba, sawa? Lakini yenyewe injili ya toba inasema tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Unajua, sikiliza, kuna swala la tatizo la Kiswahili la lugha iliyotumika katika watafsiri wa Biblia katika kutafsiri Biblia. Ndio maana mara nyingi mimi napenda nikifundisha ama nikizungumzia jambo, hata maandiko na yatafsiri yalivyotakiwa kuwa. Kwa nini? Kwa sababu waliokuwa wakitafsiri kama mjui, wengine walikuwa si Wakristo, walikuwa na wataalamu tu wa Kiswahili. Umeelewa? Ndio maana ukienda kwenye tafsiri za sinagogi ni nini, sisi tunafahamu kabisa sinagogi maana yake ni mahekalu madogo madogo ya Kiyahudi ambayo yalikuwa yanawafanya wasisali mbali, maana kusali mbali kwao ilikuwa ni dhambi. Lakini mtafsiri aliyetafsiri sinagogi ni nini kwenye kitabu cha Kiswahili anasema sinagogi ni msikiti wa Kiyahudi. Ukienda kwenye Kiingereza sasa, Biblia ya Kiingereza, sinagogi ni nini? Kwa sababu leo tafsiri, waliotafsiri ni Wakristo, wameandika sinagogi ni nani? Wameandika sinagogi ni kanisa la Kiyahudi. Unaona inapotofautiana, kila mmoja akatafsiri kivyake vyake.
Kwa nini? Kutokana na kwamba hata hawakuweza kudili na lile issue yenyewe iliyoandikwa. Kwa nini limeitwa sinagogi? Synagogues ni mahala ambapo Wayahudi wanakusanyika, lakini pasiwe mbali. Hekalu ni eneo linalokusanya Wayahudi wote kwa sehemu moja. Kwa hiyo ni kama vile kanisa dogo. Sinagogi ni kama kanisa dogo. Sio mada yangu hiyo. Hiyo nazungumzia tu ili msaidie mhubiri anapokwenda kuhubiri au anavijua baadhi ya vitu. Amen. Hapa ninachozungumzia ni toba ya msamaha. Injili hii ya toba ya msamaha, nasema ukisoma katika Efeso inahusu injili ya wokovu. Na ndio injili ya wokovu hiyo. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13, nanyi pia katika huyo mmekwisha kusikia neno la kweli, habari njema za wokovu. Yenyewe inaitwa habari njema ya wokovu. Kuna habari njema ya wokovu, kuna habari njema ya ufalme na habari njema nyingine ambayo tutakwenda kuchambua leo ili ujue aina tofauti tofauti za injili. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema ujue ili uelewe kwa nini kuna sehemu watu wanakuwepo kwenye kanisa lakini kuna mambo ambayo yangepaswa yasiwepo, kwa maana ya kwamba yangepaswa yatatuliwe lakini hayatatuliwi. Inategemeana hiyo madhabahu yenyewe inahubiri injili ya namna gani. Unanielewa eh? Tunaelewana? Yaani madhabahu imebeba injili ya namna gani ndio itakavyofanya watu wao. Sawa eh? Yaani kuna injili, kuna madhabahu imebeba injili ya aina fulani tu kati ya hizi tatu. Basi na watu, maisha ya watu watakuwa kama vile injili hiyo inavyohubiriwa. Na wao pia watakuwa sawa tu, ila wanaweza wakawa na kasoro kubwa sana kwenye masuala ya maisha, lakini wako sawa tu kwenye eneo la hiyo injili yao. Unanielewa? Kwa sababu kuna injili ambayo wameikosa wakidhani Yesu amehubiri injili moja. Kwa kawaida huwa nasema siku zote, ndani ya injili hizi zote za tatu zilizogawanyika za Yesu, ndani ya injili za Yesu tatu, ndani yake kuna injili tena mbili. Kuna mafungu mawili tena yamejificha ndani ya hizi injili tatu zote. Zote hizi injili tatu ndani yake zina injili nyingine inaitwa siri za ufalme. Ndani ya habari njema hizi tatu, ndani yake kuna kitu kinaitwa siri za ufalme. Hizi habari njema tatu zipo kwa watu wote, lakini sasa kuna habari njema ya toba na msamaha, lakini kuna habari njema ya ufalme. Unaona? Na zote zilikuwa zinatajwa zote. Sasa Yohana yeye ndio alishika habari njema ya toba na msamaha. Injili hii mara nyingi inapingana pingana sana na injili inayoruhusu matendo ya miujiza. Yaani madhabahu ambayo yenyewe imebase kwenye toba na msamaha mara nyingi
Inapenda kupinga mambo ya matendo ya miujiza. Yaani uponyaji na matendo ya miujiza kwao sio kitu cha maana. Kwa nini? Wao wamebezi kwenye toba na msamaha, yani wokovu tu. Na ndiyo maana injili hii imeathiri sana makanisa ya kilokole ya kwanza. Tunaelewana vizuri? Nataka amina kubwa. Yaani hii imeathiri makanisa ya wokovu ya kwanza kwa sababu walikuwa wanahubiri injili ya Yohana. Nani ana kumbukumbu yote ya Yohana alitenda muujiza mahali? Yohana Mbatizaji alitenda muujiza gani?
Sinafahamu mitume wa Yesu wote walitenda miujiza, si ndio jamani? Sinichoshe, naomba muitikie. Maana msipoitikia najua hamsikii. Mitume wa Yesu wote walitenda miujiza? Haya, Yohana alitenda muujiza upi? Una muujiza yote ya Yohana unaukumbuka?
Bwana Yesu asifiwe. Injili ya toba na msamaha ambayo ndio ya kwanza yenyewe ni injili na udini na toba na msamaha na wokovu tu basi. Hainaga matendo ya miujiza, haina uponyaji, haina nini. Injili hata Yesu hakuweza kudili nayo sana. Sio, unanielewa? Yaani Yesu alikuwa akiwaangalia watu anaona hao watu wote ni wa Mungu na wanatakiwa kuja kwangu, wote wafanyike watoto wa Mungu. Yohana alikuwa akiwaangalia watu, anawaangalia watu kama wenye dhambi na wanatakiwa watubu waje kwa Mungu. Unaona zote zina lengo watu waje kwa nani? Lakini Yesu alikuwa anahubiri kifalme, hakuwa anahubiri kama nabii. Unanielewa? Nabii si mwonyaji. Yohana alikuwa nabii. Mtakufa msipotubu, mtaangamia, mtakufa. Yesu alikuwa hana injili hiyo. Chunguza vizuri sana. Chunguza vizuri sana. Yesu injili hizo hakuwa nazo, mtakufa. Mahala pamoja tu ambapo walibishana naye, akaanza kuambia, mnafikiri wale walioangukiwa na mnara kule Siloamu walikuwa na dhambi zaidi kuliko nyinyi? Hata nyinyi msipotubu mtaangamia vile vile. Yaani ilikuwa ni mara chache sana. Lakini sehemu nyingi anasema tu, njooni kwangu ninyi nyote mnasumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ile habari ya dhambi zitawaua, yeye alikuwa hazungumzi sana. Kwa nini? Alikuja kwa ajili ya rehema. Yohana alikuwa anahubiri injili ya hukumu. Narudia, injili ya hukumu. Yesu alikuwa anahubiri injili ya rehema na upendo. Haleluya. Alikuwa anahubiri injili ya rehema na upendo. Sasa hii injili ya Yohana yenyewe mara nyingi haina miujiza, na bahati mbaya huwa inatia mashaka sana wanaohubiri na kuambatanisha na matendo ya miujiza, uponyaji na nini na unabii juu. Huwa wanatia mashaka sana. Yaani wanaona hao watu labda atakuwa sio injili sawa. Lakini tatizo ni nyinyi wenyewe. Elimu yenu ni ndogo kuhusu habari ya injili. Injili haipo ya aina moja. Injili haipo aina. Mahodari wa kufumba midomo nyinyi. Injili hii haipo ya aina moja, zipo zaidi ya aina moja. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya toba na msamaha inaishia kutubisha watu na kuwaleta watu kwenye kundi moja ili waokoe nafsi zao. Injili hii ilibebwa na huyo Yohana Mbatizaji na iliishia kuwatia hofu tu watu ili watumie dhambi zao na kwenda zao huko. Haina muda na uponyaji wala miujiza. Tunaelewana eh? Yenyewe ilikuwa haina muda na uponyaji wala muujiza. Ndio maana angalia Yohana wapi aliombea wapi? Hakuna. Si ndio? Yohana Mbatizaji aliombea wapi? Wapi? Hakuna. Kuna wapi tena muujiza? Hakuna. Sio kwamba alikuwa na upako. Yeye alibeba mzigo wa kitu hiki kimoja tu. Na waona watu wanaangamia hapa, wanakwenda kuangamizwa. Watubu, wakishatubu maana Bwana anakuja, wanakwenda kuangamia. Kwa hiyo hapo habari tena ya miujiza na matendo ya miujiza hamna. Ni kutubu tu. Maana yake maisha kama vile hayaendelei mbele. Sasa hii ni injili aliyohubiri Yohana. Sehemu B Ni injili ya rehema na upendo. Injili ya rehema na upendo ambayo yenyewe inawaangalia watu na kuwahurumia. Yohana alikuwa akiangalia watu, sio kwamba alikuwa anawaangalia na kuwahurumia. Kwanza hata walipotubu tu alikuwa anashangaa. Yaani tulikuwa anakiona wanaenda kuangamia hawa. Unanielewa eh? Yaani hawa yenye hivi alivyo mbinguni haendi. Unaona eh? Wapo kina Yohana wengi sana hata makanisani pia eh? Si ndio? Yaani akimwona mtu ana mapungufu kidogo, yaani huyu anakwenda motoni, haponi. Yaani anachowaza ni mtu akahukumiwe hukumiwe tu aende motoni tu basi. Aina ya injili hii ndio injili ambayo Petro alitaka ianzishe mbele ya uso wa Yesu akakemewa. Alisema hivi, angalia Bwana Yesu, hawa watu naona wanakuletea mchezo hapa. Waoneje tukaomba moto ushuke kutoka mbinguni warambe wote hawa. Mnakumbuka kuna mali nani aliomba hiyo? Sasa kuna walokole fulani kwenye miroho hivi ambao wanachotamani ni watu warambwe na moto. Na sio wengine mpaka wanaombea watu kufa. Yaani watu wafe. Sio wachawi, yaani mtu tu kamsumbua kule kazini afe tu huyu. Na wengine nasikia wanajiita manabii, wengine wanajiita mitume wa staili hiyo hiyo. Hawa ni wachawi tu kama wachawi wengine. Mapepo kama mapepo mengine. Yaani aliwajibu nini Yesu? Mwana wa Adamu hakuja kuangamiza bali amekuja. Maana yake moja kwa moja ilikuwa tofauti kabisa na ile injili ya Petro, ya nani? Yaani injili iliyokuwa ndani ya Petro moyo wake. Tuombe moto ushuke warambe wateketee hawa. Si kuna watu wako hivyo. Sasa injili hiyo inategemeana ni wapi unapohubiri. Sasa kanisani unatamani mtu arambwe na moto. Mtu kashaokoka akatoka nyumbani kaamua kunyenyekea kwa Yesu, akiwa na mapungufu anatengenezwa tu. Ambaye anatakiwa kutishiwa injili hiyo ya kurambwa na moto ni yule mbishi, hataki kabisa habari za wokovu. Huyo ndo maneno mengi makali makali apelekewe kwamba wewe ukatizwe na ukifanya mchezo mpaka wiki huu. Ili nini? Hofu mwangukia, akimbie kwa Mungu haraka. Sasa mtu hata angalie injili anayohubiri anaipeleka kwa watu wa namna gani. Kwa mfano mimi nilipokuwa Uganda, nilikuwa nishazoea huku Tanzania, eneo nilipokuwepo mimi watu hawaelewi sana injili. Kwa hiyo inabidi utumie kuifunua sana kweli, yani unachambua mno. Yaani kile kitendo kilisababisha yani niokoe roho za watu wengi sana pale Kampala kwa muda mfupi. Ndani ya wiki moja tulipata watu 12 na wote waliingia kanisani kwa ajili ya kwanza ibada. Ndani ya wiki moja 12 kanisa jipya lilikuwa pale ndio likaanza likazinduliwa pale. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilikuwa natumia kuchambua sana nikiamini wale watu hawajui neno la Mungu. Kumbe ni watu ambao washasikiza sana neno la Mungu kwenye maredio. Unajua unapokwenda kuhubiri watu washasikia neno la Mungu sana, lazima ujue uchague ni injili gani ya kuwapelekea. Unaweza kuwapeleka injili ambayo inawaacha wanaona wako salama hata wakibaki tu maisha yao nyumbani. Kwa nini? Unapeleka ile ile wanaosikiliza kwenye redio. Wapelekee iliyo tofauti ambayo itawafanya sasa wasibaki waone nyumbani hapafai kukaa tena, waje kanisani. Kwa nini? Si ajabu washakaa kwenye makanisa mengi, kuna aina ya injili ambayo hawajawahi kuipata. Injili hii ya upendo hii. Wewe angalia makanisa ya wokovu mengi ya kilokole. Hayo ndio makanisa ambayo sisi wenyewe tuwalokole hapa, lakini nimekataa kabisa kuwepo katika misingi ya makanisa yale ya wokovu ya zamani ambayo yenyewe na base kitu kimoja, yaani wokovu tu basi. Hawajui kusaidia mtu akipata matatizo kwenye maisha. Hawajui. Yaani hawajui. Wenyewe wanachojua ni kitu kimoja. Omba, omba. Yaani wewe simama tu kwenye maombi. Kwa sababu wenyewe wamehubiriwa na Yohana, hawana uponyaji, Hawana hata njia nyingine ya kubadilisha maisha ya watu. Haleluya. Yaani hawana njia nyingine. Wenyewe wamehubiriwa kuokoka basi. Sasa kila wakikaa, kila wakikutana wanahubiriana kuokoka tena. Sasa watu washaokoka, waokoke mara ngapi sasa? Si unaelewa? Baada ya mtu kuokoka anatakiwa aanze kufanyiwa mchakato wa kubadilishwa maisha. Kama alikuwa nyumbani wakati huo hana msaada, sasa amekuja kanisani, aone tofauti ya kukaa na ndugu zake na kuwepo kanisani. Tunaelewana vizuri? Ndio maana kanisa letu hapa tunadili na mtu muumini mwaminifu, lazima tushikamane naye hata kumuinua kwenye maisha. Huo ndio mfumo nilionao na nimefanya hivyo sana. Sio, unaelewa vizuri? Kwa sababu ni injili ya kifalme, injili ya utawala, injili ya kutendeka kwa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kinabii, tunaishi kifalme, tunaishi tukiwa tunajua tunakoenda na tunaishi tukiwa hatuna utumwa. Kwa sababu kuishi kifalme maana yake hakuna utumwa ndani yako. Huna hofu tena. Ulikuwa na wasiwasi kwamba yani kanisani kwetu hata niwe mwaminifu vipi kwenye zaka, siku ikitokea nafukuzwa kwenye pango la nyumba hakuna kunisaidia. Sio kwenye kanisa ninalochunga mimi, sio kwenye kanisa hili. Tunaelewana? Kwa hiyo wewe unakwenda kuhubiri, unapohubiri, ukishahubiri kwa habari ya kanisa ulipo unalolipelekea habari, lazima watu wajue nini nafanya tofauti na kule kwingine. Na ndio maana nikasema lazima tupeleke injili ambayo wengine wameshindwa kuipeleka. Watu wengi wanaogopa sana injili ya upendo, injili ya kumsaidia muumini. Watumishi wengi hawaitaki, wako tayari kujenga magorofa, lakini kuna watu maskini wanakufa pale kanisani. Hiyo ni injili ya kifalme, wanaikwepa hiyo. Wanataka tu amini Yesu, toa sadaka, basi mchezo umeisha. Okoka, toa sadaka, kuishi. Lakini mimi hapa na system kabisa. Nafuatilia tu jina lako bwana. Shajua tu kwamba huyu mtu tumeanza naye hapa ni mwaminifu kama vile mwanafunzi wa shule. Nitalala na wewe mbele katika jambo lolote mpaka kieleweke, kama vile mtoto aliyokuzaa. Nishafanya hivyo sana. Shagalamia mtoto mmoja hivi, matatizo ya mguu uliokuwa umefikia, tumepiga maombi ya kwanza, kukafanyika muujiza wa kwanza. Jambo la pili, ikabidi mguu ufanyie operation nyingine ambayo lazima gharama 600,000 zilikatika, na hakuna mtu aliyesikia maumivu, kwa sababu ni kazi yetu, tumejiweka hivyo. 600,000 zilikatika katika operation ya kumhudumia yule binti. Sasa hivi anaenjoy maisha. Alikuwa familia yenyewe walikuwa wanasema walijua anakufa. Siku namfuata.
Unaweza ukapokea ukamuuliza ni nani, tukusaidie nini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna tofauti hapa kati ya injili ya Yohana na injili ya Yesu. Usisahau hivyo vitu. Kwa hiyo ndio maana nikwambia tunasema sisi hapa ni chuo cha maarifa, kwa sababu baada ya mafundisho yote kuyapata, baadaye unakuwa ukikumbuka tu habari ya injili unakuwa unajua kila kitu kinachohusu injili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vitu vyote nyeti kwenye injili unakuwa unavijua. Unakuwa kama vile umehifadhi ile injili yote kichwani. Sababu mambo yote ukisikia habari ya Yohana unajua oh, ni yule aliyekuwa anahubiri injili ya toba ambayo ilikuwa haina maombezi, uponyaji wa maombezi wala matendo ya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaposema habari ya Yesu, sasa watu waga wanachanganya sana. Sehemu B ndio hii hapa, injili ya rehema na upendo. Injili ya rehema na upendo wa Mungu kwa watu hufunua vile Mungu anavyowatendea mambo mema wote watakaomkubali, sio watakaotubu. Japo wakimkubali Kupokea msamaha wa dhambi. Si mnanielewa hapo? Kupokea msamaha wa dhambi, bali kauli mbiu ni wema wa Mungu kwa watu wanaokubali. Yaani maana yake kuna tofauti kati ya hizi injili japo zote zina maana, zinalenga kitu kimoja. Yohana anakuja anasema hivi, tubuni maana mnakwenda kuangamizwa. Sipo tubu mnakwenda kuangamizwa, tutachoma moto. Unanielewa eh? Aina ya injili hiyo. Na ni kweli moto tunajua upo, watu wote wanajua, hata kwenye dini zao wanajua, lakini kuna kitu cha tofauti unataka wakisikie. Unanielewa vizuri? Ukiacha toba, wana kitu kingine. Maisha yao yana moto mwingine kabla ya moto ule wa jehanamu. Upo moto kwenye maisha yao. Ndio maana Yesu akaja na kitu tofauti. Yeye alikuja na kauli inasema hivi, Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Hapo amesema tubuni. Haleluya. Hapo amesema tubuni. Kwa hiyo mimi nikihubiri, jamani, njooni hapa kanisani, maisha yenu yatabadilika, mtaweza kula vizuri kama mahali pana njaa, mtaweza kuvaa vizuri kama mahali watu wanashindwa kuvaa, mtaponywa magonjwa na nini. Mwingine mshamba wa kutafsiri Biblia akija atasema hivi, angalia nahubiri injili ya mafanikio. Si mnasikia tu anasema ule ni ushamba wa kiroho na utoto wa kiroho. Yesu alihubiri injili ya mafanikio. Yohana peke yake ndio kuhubiri injili ya mafanikio. Unanielewa vizuri? Si unanielewa? Yesu alihubiri injili ya kwamba njooni niwape. Unanielewa? Bwana asifiwe. Yohana alisema tubuni, sina cha kuwapa. Kwa hiyo kuna makanisa ambayo wao wanahubiri wokovu tu, hawana cha kuwapa waumini. Haleluya. Hawana cha kubadilisha maisha ya waumini. Wanaokoka tu, watafuba hapo, watapigika hapo. Tumishi yupo anasema wewe omba tu. Hata mambo ya kutakiwa waingilie kati dhehebu lao, pesa zipo, wako tayari kununua gari na nini, lakini habari ya kubadilisha maisha ya mtu utajua mwenyewe. Lakini injili ya Yesu inaitwa injili ya kifalme. Injili inayosema mtapumzishwa, mtatoka kwenye utumwa wenu, mtaishi kama watoto wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tena angalia, aliongeza maneno mengine. Mathayo 11:29, jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unaona hapa? Mwingine akija anakuambia, oh, unahubiria watu kwamba waje watapata nani raha. Kwenda mbinguni si mchezo. Unatisha watu. Yaani injili ya kutisha watu waogope kuokoka. Injili ya kishamba kabisa hiyo. Hiyo ni injili ya mtu aliyefilisika, hana cha kuwapa watu, hana upako, hana chochote. Kwa hiyo anachowaona hubiri kimoja tu cha watu kutubu na wakubali kuendelea kuteseka. Hiyo sio injili inayoweza kuhubiri mimi. Mateso hatujaitiwa mateso bwana. Kwani Yesu anatuitia mateso? Yaani wanachanganya mambo. Wanahubiri siri ya ufalme. Unapohubiri habari ya majaribu, hiyo sio injili ya kule mtaani. Hiyo ni injili ya siri ya ufalme, kwamba Mungu anapotaka kukuinua kwenda level nyingine, huwa ana tabia kukupitisha kwenye majaribu fulani. Kwa hiyo usiogope. Ukiona watu tumeshaokoka sasa. Kwa hiyo unapopitia majaribu usiogope, kwa maana ni kanuni ya Mungu wetu, anapotaka amuinue mtu anampitisha katika majaribu fulani. Hiyo sio injili ya kumhubiria kila mtu kule, kumwambia kwamba yani kwa Yesu unahubiri watu kwamba atakuta raha kwa Yesu, raha kwa Yesu. Kwa Yesu sio mahali pa mchezo mchezo bana. Kwa Yesu ni kujikaza. Yaani kama vile kwa Yesu hakufai. Hawana tofauti na wanaohubiria watu. Yaani ndoa si mchezo, jipange ukitaka kuingia kwenye ndoa, jipange. Ndugu yangu, kama ndoa yako imekushinda wewe, umeshindana wewe kuishi kwa amani, kutengeneza amani, usilazimishe watu wote kwamba waogope kuoana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwenzangu, wewe tu kama umepata bahati mbaya akakuoa jambazi, ndio nafikiri watu wote wataolewa na huyo. Ama bahati mbaya umeoa kijengo, Unataka watishe wote kwamba wataoa kigego? Watie moyo mabinti, wafunge ndoa, watafutie, wahakikisheni mnawasaidia kupata mume mwema, amechunguzwa, ameonekana mcha Mungu. Mambo mengine yanapotokea ni majibu yao, watayashinda wenyewe, na kila mtu ana kipimo chake. Haleluya. Nasema haleluya. Kila mtu atayashinda ya kwake. Kuna kila mtu anakuwa na jaribu lake. Lakini ukiniambia ndoa mbaya, mimi ndoa mimi naona ni nzuri. Yaani ndoa ni nzuri pamoja na heka heka zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na ngija ngija zake zote, ndoa ni nzuri. Na mke wangu yule nampenda. Pamoja na mapungufu yake yote nitakayokutana nayo kwenye maisha, nampenda. Maana mpaka leo miaka kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nampenda tu hivyo hivyo alivyo. Atajua mwenyewe atakapokuwa, lakini nampenda. Ndio maana ninaye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio nitoke naweza kwambia jamani jipange, yaani ndugu yangu sasa hivi msiolewe, afadhali uishi mwenyewe. Hiyo injili itakuwa ya kutoka kichwani kwangu, wala sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaambia sikiliza, kuna moja mbili tatu, mwage mmejipanga na msiogope, mtashinda. Mtashinda na mnaamua wenyewe. Wakati mwingine mkiamua hapo ndani pawe na kivumbi, mnafanya kuamua wenyewe. Sasa mkiona kivumbi kimewachosha, si mnaamua kubadilika tu wenyewe hapo ndani. Mmoja anashuka, akishuka mmekaa sawa. Kama mwendelee na kivumbi chenu mnaendelea. Haleluya. Gombo naona limefika mahali penyewe. Sasa na injili kwa hivyo hivyo kwamba kuna watu wanahubiriwa pigika, yaani wewe omba tu. Omba mtumishi wa Mungu, maisha magumu. Yaani hata kwenye mfuko wa kanisa mimi yaani nisaidie. Na kwambia mfuko wa kanisa mpaka makao makuu atoe idhini. Yaani mtu afe eti makao, mtu aliyetoa hiyo zaka mwenyewe yuko hapa anataka kufa, eti mpaka makao makuu atoe idhini. Yaani hilo kanisa hata hilo dhehebu siwezi kujiunga kwenye maisha yangu yote. Ambalo lenyewe lina control fedha kiasi ambacho hata waliotoa hawana amri ya kunusurika na hiyo pesa. Hilo sio kanisa sasa. Ni kichochoro. Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya mimi nililelewa kwenye makanisa ya staili hiyo. Ndugu yangu, yaani ndugu yangu, kwanza watu washiriki wenyewe washazoea. Hata hivi ninavyoongea wengine wanajua. Washazoea kwenye makanisa yao haya. Hawezi kwenda kwa mtumishi kwamba mtumishi nimekwama. Yaani wenyewe wanaamini ukishatoa sadaka zako na zaka zako imeisha hiyo. Ukikwama utajua mwenyewe. Nini maana sasa ya kuwa pamoja sasa? Aliposema Yesu watu wawe pamoja kwa umoja, maana yake ni sina maana kwamba sadaka zitatolewa zote, lakini katika hizo sadaka akitokea mmoja pale na matatizo mazito, hizo sadaka zitabebwa sehemu ya kwenda kuondoa matatizo ya yule. Nataka mniambie, hata ukisoma kitabu cha Yakobo kinasema hivi. Hivi ninyi ikiwa mtu wa kwenu yuko katikati ya kanisa, mmesali mmemaliza, mnawaambia watu enendeni kwa amani mkaote moto, huku ndugu yenu yuko katikati yenu pale ana njaa, upendo wa Mungu wakaaje ndani yenu? Kwenye kitabu cha Yakobo imeandikwa. Si imeandikwa hivi? Imeandikwa. Unafikiri maana yake nini? Alikuwa anamaanisha hivi, kanisa la kweli ni lile linalojali waumini wao. Hilo ndio kanisa la kweli. Na ndio msingi wa kanisa hili. Yaani mimi mpaka naondoka duniani sitakubali kuwa kwenye kanisa la kubeba vya watu bila kurudisha sehemu nyingine kule. Lazima sehemu irudi kule. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama nataka kununua gari itasubiria kwanza, lazima nitatue matatizo ya waumini. Ifika mahali mpaka makanisa watumishi wanakashifiwa. Wanaambiwa watu wanarusha kwenye mitandao wanasema mchungaji akitaka gari hafanyi maombi, anaitisha mchango kanisani. Unaona, si yani ni vitu vya ajabu sana. Lakini muumini sio gari, umepigwa na matatizo yamekulemea, unataka ufungwe, pengine bahati mbaya uliingia kwenye madeni, unataka ufungwe, lakini ulikuwa mwaminifu kweli kutoa zaka zako.
Unataka utiwe ndani, kanisa aliko tayari kuingilia kati. Mimi nakwambia nimeshawahi kuingilia kati kule kanisa la Tanga, na muumini yupo mpaka sasa, kukomboa pikipiki iliyokamatwa ambayo ilikuwa inahitaji 200,000. Mshirika anakaa mbali na anajitoa kutoka mbali kweli na mke wake, wanakuja kanisani, alafu pikipiki yao imekamatwa, ilikuwa na mtoto, imekamatwa na watu wa maliasili, imefungiwa, nataka 200,000. Niliwaza apoteze pikipiki ya milioni za pesa kwa ajili ya 200,000, maana alikuwa hana uwezo. Yaani kama nisingeingilia kati, kwa heri ile pikipiki mpaka leo singekuwa nayo. Lakini hivi nakwambia pikipiki anayo mshirika wangu. Hivi nakwambia pikipiki anayo. Unanielewa vizuri? Nikamwambia baba, kama imefikia hapo wanataka kuipiga mnada, njoo ofisini. Alikuja ofisini, kamkabidhi 200,000, nikamwambia ikishatoka utairudisha taratibu mpaka itakapokwisha. Tuko naye pale, anaendelea kutoa zaka kwa uaminifu mke wake. Anapopata leo amepata 10,000 mwezi huu, analeta 10,000, mara 500, mara 20,000. Imeenda mpaka sasa hivi hata sijui kama imeisha au haijaisha, wala sielewi. Mimi ninachojua ni muumini anaendelea na Mungu, anaendelea kutoa zaka. Kama ameshindwa kulipa kwa njia ile kule, kupitia zaka yake ile 200,000 itatimia. Umeona maisha yanavyokwenda? Huo ndio upendo wa Mungu. Hiyo ndio injili. Ndio maana nikakwambia ukishindwa kuwepo kwenye kanisa la namna hiyo, huwezi kuwepo kwenye kanisa lolote ukastahimili. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yesu ilikuwa njoni kwangu nitawapumzisha, nitawapa raha nafsini. Ukisoma Luka sura ile ya ngapi? Sura ile ya 4 mstari wa 18. Angalia pale, anazungumza wazi. Na hiyo ndio injili mtakao kwenda kule, mtakuwa mnakwenda nayo hiyo. Hiyo injili. Hapo anasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwahubiria maskini habari njema. Sikiliza wewe. Huyu ni mtafsiri tu alishindwa kutafsiri. Hapo alikuwa anamaanisha kuwahubiria maskini habari ya kuinuka kwenye maisha yao, wasiwe maskini tena. Nini baada ya maskini habari njema? Habari njema kwa maskini ni ipi? Yeye nauliza. Kwa mwenye dhambi si ni toba? Kwa maskini, hiyo aliyokuwa anaizungumzia Yesu, nimetuma kuwahubiria maskini habari njema. Habari njema tunajua ni injili. Injili maana yake ni aina fulani ya maneno. Kwa mfano kusema hivi, pona, umesema habari njema. Sawa? Ukimwambia mtu mtolee Mungu ni habari njema. Hii habari njema kwa maskini ni ipi? Kama si ya kumtoa kwenye umaskini wake na kumweka mahala pa juu na kwenye maisha ya juu. Si ndio maana yake? Ndio maana yake. Ndio maana aliendelea akasema hivi, vipofu kupata kuona tena. Si unaona hapo? Kuponya. Akasema kuwaweka huru waliosetwa. Yaani watu ambao wamefungwa wanashindwa kufanya mambo yaende. Wale ambao wamekwama kwenye maisha yao wanakwenda kufunguliwa na maisha yao yatakwenda. Imagine unamhubiri mtu ya kwamba sikiliza, nimetumwa na Mungu nikuletea habari ya kwamba upako uliopo mahala ambapo Mungu ameniweka ni upako wa kuhakikisha maisha yako yanabadilika. Wewe maskini hutakuwa maskini tena kuanzia leo. Bwana anakwenda kubadilisha maisha yako. Huku unajua kabisa mtumishi wa Mungu yupo kule atadili na maisha yake mpaka maisha yanabadilika. Una wasiwasi gani kwenye kuhubiri? Unanielewa eh? Utakuwa na wasiwasi. Kuna wasiwasi kwenye kuhubiri kwa sababu una uhakika. Una uhakika. Yaani hata kama ingekuwa ni kanisa liko kijijini, lakini lina watu 50, 100, chochote wanachokusanya kitapatikana cha mchungaji na kitapatikana cha akiba kwa ajili ya watoto wa Mungu. Hakiwezi kuisha. Jana nakumbuka, ukitaka ujue Mungu akijua wewe ni mtu ambaye unajua, yaani kuna raha ukijua kwamba Mungu anataka uhudumie watu, sio wapore watu. Mungu akijua unataka uhudumie watu, asema baraka zake utashangaa. Utashangaa. Jana kuna ndugu mmoja alipiga tena simu, ni mtu mpya ambaye naye aliomba kuwepo kwenye group, nimemuingiza kwenye group. Group limepata wageni wengi kweli safari. Na bado linaenda. Linaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na Mungu awabariki sana watu wote mnaosimama na madhabahu Nabii wa Ishara Tanzania. Kuna yule kijana niliwaambia tunataka aje hapa kwenye matangazo. Hajakuja bado, lakini kila kikwama ana kazi ya kuniambia, baba, kumbuka mimi ni mwanao. Kumbuka huko aliko mimi naamini yuko kwenye shughuli. Lakini ni shughuli ambayo inaonekana hawamjali. Yuko kwenye redio ya mtumishi wa Mungu mmoja. Kwa sababu tangu muda mrefu nilikuwa namuona jinsi maisha yake yalivyo, anavyohangaika. Sasa jana akaniambia, sio jana tu, yani amekuwa akiniambia mara kwa mara. Sasa jana akaniambia tena, nikamwambia Mungu, huyu mtu hatakuja, hajakuja bado, lakini bado ananihitaji, lakini ni bora kutoa kuliko kupokea. Nikamwambia Mungu, mimi nitatoa, lakini hiki ninachotoa Mungu naona jinsi ambavyo nahitaji ongezeko. Natoa hii. Ilikuwa hela ndogo sana. Ndogo sana. Yaani kwa yeye ni kama hela ya kula leo na kesho, siku mbili tu. Kasema nikumbuke tu baba kwenye chakula. Sio kwamba nimemwajiri mimi. Wala sio mfanyakazi wangu. Ila tayari ameshaona kwamba huyu baba ni mtu ambaye huwa anamfanyia baadhi ya kazi. Sasa atanisaidia, nitafanya nini? Huyu ndio atakayenisaidia. Kwa hiyo nikamtumia. Nilipomtumia kashukuru sana. Sasa nikana mimi na tabia kuweka maagano. Nikasema hii naitoa kimaagano. Hii sitaki iende tu. Hii Mungu naomba izae, na sikadirii izae mara ngapi. Nikikadiria naweza nikazaa, nikakadiria ndio nikisema mara 10 nitapewa laki. Naomba izae mara nyingi tu wewe upendavyo. Jioni nilikuwa namhudumia hakimu mmoja hivi kutoka wilaya fulani, hakimu yani anayesimamia wilaya. Nilikuwa namhudumia jioni. Yeye huyo hakimu akawa ametuma sadaka yake. Unanielewa? Sikushtuka ile sadaka ya yule, japo kama yeye ni kama ilitokea. Lakini ikatokea mmoja akanipigia direct wakati namhudumia yule hakimu. Akaniambia, Baba Nabii, nilikuwa na sadaka yangu ya zaka nataka nitume. Kaambia, lakini mbona namba yako ni mpya? Yaani ninachoamini kwamba mtoto wa zaka lazima ufahamu. Sasa huyu mbona ni mpya? Akasema ndio, najua hunijui, lakini nimekufuatilia, nimekubali madhabahu yako ni madhabahu sahihi ya mimi kuitolea zaka. Bwana Yesu asifiwe. Si ungejipongeza jamani? Hata makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hii yaani mtu ameona madhabahu yenu ni madhabahu nzuri sana. Akatuma 250,000. Hebu imagine. Niliachilia 10,000 tu. Yaani nilichoachilia siku hiyo ilikuwa ni 10,000. Lakini siku haijaisha 250,000 imeingia. Umeona? Injili ya kifalme huishiwi. Kwa sababu tunatoa. Na ndio maana hata waumini wenyewe, kwa nini tunasema tunafuatilia mwenendo wa muumini ili wa kumsaidia? Kwa sababu muumini kama hatoi anakufa maskini. Heri atoe akikwama ainuliwe aendelee afanikiwe. Lakini kama hatoi kabisa, afanye hata kusaidia, kwa sababu atakufa maskini. Kwa sababu mtakapomsaidia wakati yeye mwenyewe si mtoaji, zile ulizomsaidia zinaua maisha yake ya kiuchumi, kwa sababu sio zake, amesaidiwa na watu. Kwa sababu hiyo atakuwa yeye ni sawasawa na omba omba, amejitafutia roho ya omba omba. Kwa nini hatoi? Kwa sababu kama anatoa itaonekana ni ile ya kwake inarudi. Unanielewa? Lakini kama anatoa itaonekana ni ya kwake inarudi. Lakini kama hatoi maana yake ni omba omba. Kwa hiyo roho ya omba omba inamvamia pa kila kitafuta hapati. Kwa nini? Kwa sababu hatoi. Na ndio kawaida ilivyo. Ndio maana mimi nathamini sana wanaotoa zaka. Nathamini sana. Wewe toa sadaka zako zote. Na kama kwenye zaka haupo, yaani ujue utanisamehe. Kwa nini? Zaka ni sadaka ndogo sana. Unaona? Lakini mtu akitoa kwa uaminifu inatosha kumjua huyo mtu ni mwaminifu, kwa sababu ni sehemu tu ya 10 ya mali unazopata. Yaani katika 1000 unaambiwa tu shilingi 10, hadi shilingi 100, yeye shilingi 1000. Amini shilingi 1000 ni shilingi 100. Shilingi 10,000 ni shilingi 1000. Kwamba utoe 1000 tu unajisikia vibaya kutoa 1000 kwenye 10,000. Si utakuwa na roho mbaya tu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa tunatilia mkazo, nilikuwa nazungumzia injili ya Yesu, injili ya hii ni injili ya kifalme, kwa sababu injili za kifalme nazo ziligawanyika sehemu kama mbili. Hii injili ya kuwapumzisha watu ni sehemu ya kwanza ya injili ya kifalme ambayo Yesu ndiye alihubiri. Yaani Yaani anakuita kuja kukupumzisha, afu ukifika pale unapokea msamaha wa dhambi. Wakati Yohana yeye alikuwa anambia tubu, nyie mwaovu na maovu yenu yatawaangamiza. Yesu alikuwa hangaiki na hayo. Yeye anawaambia tu nifuateni. Yaani kwa upendo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nifuateni. Nifuateni mimi, nitabadilisha maisha yenu. Sasa mtu akija, akishafika cha kwanza ataambiwa tubu dhambi zako. Mwenyewe kiulaini tu. Na kwa sababu dhambi ndio chanzo cha laana za maisha ya mtu, anasafishwa dhambi zake, maisha yake na nyota yake inaanza kuwaka, anakutana na miujiza na uponyaji, amekuwa kiumbe kipya, maisha yanasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo, injili ya kifalme ndio injili bora kabisa kwa maisha ya watu. Injili ya upendo na rehema ni bora kuliko injili ya hukumu. Kuna hiyo injili inaitwa injili ya hukumu. Tubuni, msipotubu mtaangamia. Aliyopeleka Yona hiyo, aliyopeleka Yohana naye. Angalia Yona na Yohana, hao watu hata majina yanafanana, afu wote walikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tubuni, msipotubu mnaangamia. Yona naye akahubiri, alipohubiri alipomaliza akakaa sehemu kwenye mretemo, anasubiri aone jinsi mji utakapochomwa moto. Tena anatamani kabisa aone jinsi malaika wanaposhuka na kuwateketeza wale watu. Ghafla akashangaa moto unamshukia yeye mwenyewe pale, jua lilimtandika pale mpaka majani yalikauka yakaondoka, akabaki jua linamkong'ota jangwani pale. Alipoungua akasema, Mungu namna gani sasa? Mbona naungua? Akaambia, kwa hiyo wewe ulikuwa unaona raha sana watu ambao nimekutuma uambie watubu niwateketeze kwa moto, lakini ikija kwako inakuwa mbaya, sio? Mungu naomba basi nisamehe Baba. Aliwahi kutubishwa mtu kwa ajili ya Injili. Kahubiri Injili yake, kajiamini, kumbe ndani ya Injili yake aliyohubiri ndani yake kuna roho mbaya ilikuwepo. Anaitwa Yona. Alihubiri akamalizia na kutamani aone watu wakipata mapigo. Na wengine mpaka leo mpo mna tabia Injili kama hiyo, mtapigwa nyinyi sasa badala yake. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yesu ni ya upendo wa Mungu kwa wanadamu. Yaani kuna injili ya upendo wa Mungu kwa wanadamu ambayo ndio Yesu kaileta, na injili ya hukumu ya Mungu kwa wanadamu. Unaona zilivyokuwa tofauti? Unaona zilivyokuwa tofauti eh? Injili ya hukumu ya Mungu kwa wanadamu inawafaa walio wakaidi. Sawa eh? Nayo ni nzuri, lakini ina sehemu, sio kila sehemu tu. Yaani mtu mlokole anatoka hapo mwinjilisti. Mimi sitaki niwe na injilisti wa sasa hiyo hapa kwangu. Ndio maana nimeona tufanye mafunzo mazuri ili kazi ile itakapoanza watu wapeleke injili ambayo kila mtu anatamani. Mimi nilikuwa nikihubiri, hata nikihubiri katikati ya Waislamu, walikuwa Waislamu wananiambia ungerudi tena, njoo tena. Yaani unashangaa nimehubirije mpaka Waislamu wananipenda. Hata juzi ninapokuambia nimesikia sifa, sitataja ni nani. Ni mtu muhimu sana, sitamtaja. Wa upande huo akaniambia, baba, kazi yako ni njema. Yaani sitaki tukwambie, lakini watu wanaisifia kazi yako. Lakini kumbuka yeye sio Kristo. Hapa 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 hapa. Kwa ninapokuambia kwamba mimi nikifika mahali katikati ya Uislamu ninawahubiri Injili na wanaielewa. Sio Injili hii inayohubiriwaga ovyo ovyo hii. Mtu anafika katikati ya watu ambao wanamjua Mungu tayari. Sawa? Tayari kama ni habari washasikia, wengine wanabakia kuokoka tu, wengine labda wanaona aibu tu kule kuokoka. Yaani ni wa kumalizia. Alafu unakwenda pale unakuja haleluya. Nasema nimetumwa na Mungu hapa. Unaanza kuleta injili ya kuwatishia wakati wenzako tayari washaelewa kila kitu wanajua. Kumbe mchotakiwa sasa ni kumalizia tu kule kuileta ile mioyo yao kwa Yesu. Unaelewa vizuri? Unaanza kulipuka. Nimekuja, Bwana amenituma, amesema na msipoamini mtakufa mahali hapa, mtakufa. Mtu anakuangalia unasema huyu kaja kutuua leo sasa. Huyu kaja tumaliza. Hivyo tukienda kanisani kwake kweli tunasalimika. Wewe mnapima ujue vile unavyohubiri ndivyo mtu anapokuchukulia kwamba nikiamini maneno yake, nikienda kanisani kwake kwa hasira hizi, kwa ukali huu, napona kweli huko. Ndio maana ukihubiri injili ya upendo huwa inakamata watu wengi kuliko injili ya hukumu. Na ndio maana Yesu alikuwa anakamata watu wengi.
Kuna andiko moja hivi. Kuna andiko moja hivi. Hivi unajua kwa nini tofauti ya Yohana na Yesu? Angalia hapa. Hii nimekwambia ni A. A ni kupumzisha watu. Watu wapate pumziko. Kuna mahali fulani alisema hivi. Alisema hivi, Yesu alifanya wanafunzi wengi zaidi kuliko Yohana. Nafikiri watu wengine waga mnasomaga hilo andiko kwamba Yesu alifanya wanafunzi wengi kuliko Yohana. Makanisa yote ambayo yanahubiri injili ya Yohana huwa hayawezi kuwa na watu wengi. Umeelewa? Kwa nini? Yaani kila siku hukumu hukumu. Yaani watu hata wakiokoka wameokoka kanisani, yaani bado wanatubishwa. Wako kanisani tayari washaokoka na wamemkiri Yesu na wokovu watu wote wanajua ni neema wala si wa torati, lakini wataendelea kutubishwa pale kanisani. Kutubishwa kwa maana kwamba nakwambia kama uko hapa na wewe sijui uko hivi, sijui uko hivi, nakwambia utaangamia na Yesu akija hunyakuliwi wewe. Kweli mpaka umtishie namna hiyo? Simwambie mtu kwa lugha ya injili ya upendo na ufalme, maana yeye sio hajaokoka, ameokoka tayari. Simwambie kwamba, umwambie kwamba madhara ya kuwa katika dhambi, mwambie madhara ya kuwa katika dhambi mpaka sasa unaweza ukamkosa Yesu. Mwambie tu, kuna lugha fulani. Hata Moses Kolola alikuwa anahubiri injili fulani ya Yohana, lakini kuna saa alikuwa ana change lugha. Utaona anaweka ya chini, sio ile ya kufoka ile ya chini. Mwanangu, utasikia anasema mwanangu, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Unaona eh? Yaani anajua naongea nao hapa ni watoto wa Mungu, wanatakiwa kuimarishwa tu, sio kutubishwa. Kuna tofauti ya kutubisha mtu na kumuimarisha mtu. Wakutubisha yule hajaokoka, anamjui Yesu, hana Yesu, ashamkataa Yesu. Na mfahamu habari za mbinguni ni kwamba mtu hata awe mwema 100% awe mwema, haingii mbinguni, kwa sababu tiketi ya mbinguni sio matendo mema. Wala sio matendo mema. Tiketi ya mbinguni ni kujitoa mwenyewe kwa Yesu kweli, kumpenda Yesu kwa moyo wote. Kwa kiwango chako cha maisha uliojaliwa na Mungu, utamzawadia Yesu matendo mema ya kiwango ulichojaliwa. Huo ndio wokovu ambao unahubiriwa na Yesu mwenyewe. Sio wokovu wa kutaka kama alivyo John, watu wote kanisa zima wawe kama John. Haitawezekana. Ndio maana akasema nyumbani kwa Bwana kuna vyombo vya mti. Kwa nini alitofautisha vyombo vya mti, vya udongo, vya jiwe, vingine vya chuma, vingine vya dhahabu? Kwa nini alisema vile? Kwa sababu kutakuwa kuna watu wameshakoma, kuna wengine ndio wanaanza kukoma, kuna wengine ndio wanaanza bado wachanga wachanga, si ndio? Sasa leo unafika kwenye kanisa kuna watu wachanga wachanga, unakwenda kulipua injili yako ya kuona watu wote washakomaa, wachanga wote itabidi waondoke zao. Si una hekima, hujui hata Yesu anaokoaje watu? Hujui. Kuna watu wanakurupuka yani. Huu ni wakati wa kukusanya watu waje kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu waje kwenye ufalme wa Mungu, wakutane na neno, walelewe kifalme, wawe watoto wa mfalme. Yesu akafanya wanafunzi wengi zaidi kuliko Yohana. Kwa nini? Injili zao zilikuwa tofauti. Yohana ilikuwa injili ya kutisha tisha, hukumu hukumu. Kwa hiyo waliokuwa wanakwenda ni wale ambao
Yohana 4:1.
Yohana hebu tusomee kama unapo.
4:1. Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza.
Hebu soma na mimi nitakuwa nakufuatilizia.
Mafarisayo wakasikia
Yohana 4 mstari wa kwanza.
Mafarisayo wakasikia kwamba Yesu alikuwa anapata na kubatiza wanafunzi wengi zaidi kuliko Yohana.
Mafarisayo wakasikia kwamba Yesu alikuwa anapata na kuwabatiza wanafunzi wengi zaidi kuliko Yohana, japo kwamba inasema mbele, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Ingawa kwa kweli si Yesu mwenyewe aliyekuwa akibatiza, ila ni wanafunzi wake.
Ingawa kwa kweli si Yesu mwenyewe alikuwa akiwabatiza wale watu, ila ni wanafunzi wake ndio walikuwa wakiwabatiza watu. Inatosha. Si unaona? Swali, why afanye wanafunzi wengi zaidi? Ni kwa sababu injili ya Yohana ilikuwa sio ya kifalme. Sio ya kifalme, ni injili ya hukumu. Ile ni injili ya hukumu, ni nzuri sana kwa watu wakaidi, wajeuri, wabishi, waliokataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao ambao kila kona wanaisikia injili, pale Uganda mimi nilihubiri, yule mtu akasema, yani the way unakwenda deep kwenye neno, yani nimependa sana, mpaka alinililia yule mtumishi. Nishashuhudia siku moja hapa, alinililia machozi kabisa. Mtumishi analia, anamlilia mtumishi mwenzie eti asiondoke, analia machozi. Nikamwambia inabidi niondoke sasa, unalia nini wakati Yesu yupo? Akasema yaani hujui jinsi gani moyo wangu jinsi ambavyo umeshakushika, umekubeba na kazi jinsi unavyoifanya, yaani na kazi ingefika mbali. Nikamwambia kumbuka, nimekuja kupakwa mafuta tu hapa kwa ajili ya kazi ya Tanzania. Usisahau na ujumbe uliniambia mwenyewe kwamba huyo ni Mungu, ni mtii, wakati nilikutaka nisikwambie. Sababu wakati naitwa nilikuwa niko Uganda. Sasa naitwa na nikaficha nisimwambie. Siku ya pili nilipotishiwa kwamba usipotii ilibidi nimwambie. Kumwambia akasema, oh, hiyo ni sauti ya Mungu. Sasa imefika mahali nataka nirudi, ananiambia hapana. Miezi mitatu niko Kampala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo injili ya ufalme, injili ya upendo na rehema ni nzuri. Sehemu B na mwisho, sehemu C na mwisho ni injili ya kifalme. Injili ya kifalme yenyewe kazi yake ni kuwatoa watu utumwani na kuwaleta watu waishi maisha ya raha. Yaani kwa mfano ile Musa aliyeipeleka kule Misri, mnakumbuka? Mnakumbuka Musa alihubirije kule? Alihubiri hivi: tokeni katikati ya hao watu, twendeni, Bwana amenituma, anasema mnisikilize, twendeni nchi ya Kanaani ili muache maisha ya utumwa na kutumikishwa, mwende mkanywe maziwa na haleluya. Mbona ile injili ile inaitwa injili ya kifalme, ile hamna mtu anataka kuikosa. Ndio tunataka injili hiyo iwe inahubiriwa. Kwa nini? Ni injili ambayo inachukua wote, wenye kiburi wataingia na wasio na kiburi wataingia. Kwa nini? Hakuna mtu asiyetaka maisha mazuri. Unaelewa? Lakini unapokuja na injili ya kuwatisha, utawapata wachache. Wengine hawataki kutishwa, wanaogopa. Hata kama wako tayari wataogopa. Lakini ukipeleka injili ya kwamba Mungu aliyenituma ana uwezo juu ya matatizo unayopitia ya maisha yako, ana uwezo wa kukusamehe dhambi zako, zaidi kuliko kuelezea sana kwamba unajua wengi naona hapa ni walevi, naona mmetingwa na roho ya ulevi, mmetingwa na roho ya uzinzi, naona na kwamba moto unawasubiri, na wakati msipotubu mtaona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua ni hamna kitu cha hatari kama kumhubiri mtu kwa vitisho, ataokoka kwa vitisho. Unajua kwanza hata kudumu hadumu. Injili vitisho, hata mtu hadumu. Mhubiri injili ya kifalme akija, andaa mafundisho ya kina yanayomuonyesha hatari ya kumwacha Yesu. Basi. Umeelewa? Mhubiri injili ya kifalme. Injili ya kifalme maana yake ni ile ya uponyaji. Hii hapa Mathayo 24:14. Tena habari njema za ufalme zitahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa nyakati za mwisho injili inayotakiwa ni ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Tena ni hapa Mathayo 4:23. Naye alipokuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao Na kuihubiri habari njema ya ufalme. Na habari njema ya ufalme ikaambatana na nini? Na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna kwao katika watu. Mbona hapo? Mbona hapo eh? Bwana Yesu asifiwe. Yaani akawa akizunguka, alichokuwa anafanya akawa anahubiri. Angalia kule Biblia inatuambia Yohana akawa anahubiri habari ya toba. Angalia hapo tofauti. Lakini kwa Yesu tunaambiwa alichokuwa anahubiri sio habari ya toba. Alikuwa anahubiri habari njema ya ufalme. Kwa nini? Maneno yake mengi yalikuwa yanaelekea hivi: mnateseka huko, shetani anawatesa bure, njooni kwangu nitawapa raha, mtapona, mtafunguliwa, mtapata hiki na hiki, Mungu amewaandalia mahali pazuri. Hiyo inaitwa injili ya kifalme, yaani watu watoke utumwani waje waweze kuishi maisha ya raha na furaha kama watoto wa mfalme. Hiyo ndio injili inaitwa kifalme, tofauti na ile injili ya hukumu ambayo ilikuwa inahubiri Yohana. Sasa watu wengi, wainjilisti wengi, kwa sababu labda kwa kuto kupata mafunzo wanakosea target, wanakwenda kwanza bila kuelewa kuna aina tofauti za injili. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika binti yangu leo umepata vitu ambavyo vitasaidia na wengine. Yes. Kwamba kuna tofauti. Kuna injili ya mavuno bwana. Injili ya siku za mwisho inatakiwa ya mavuno, sio injili ya kutisha watu mpaka wanachanganyikiwa. Wakati mwingine unaweza hata usitaje neno kuokoka, lakini watu wakaokoka. Kwa sababu sio mpaka utaje maneno yako, inategemeana umekwenda katika uwepo wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafika mahali unatazama, katika kutazama tu ushajua. Bahati nzuri eneo unalolihubiri unalijua. Kama ulijui utakuwa umemuuliza jirani yako karibu, wa karibu, unajua kabisa wanasumbuka na nini. Kwa hiyo kama ni kanisa likija hapo, limekuja kutatua changamoto za watu. Ni kweli si kweli? Sasa unaona tofauti hapo. Lakini kuna kanisa likija likifunguliwa, limekuja kwa ajili ya kukusanya pesa za watu. Ndio tofauti hiyo. Hapa tumekuja kutatua changamoto. Kwa sababu kwanza tutawaombea watu, pili wataponywa, tatu jambo la kwanza wataombewa na kuponywa, jambo la pili watafundishwa namna ya kushinda kwenda kwenye maisha ya mafanikio, tatu wanapopata matatizo wanasaidiwa. Umenielewa hapo? Wanasaidiwa kwa sababu ndio maana ya yaani ili kuonyesha sisi tuna umoja, maana yake hatuwezi kubali mtu wetu aadhirike. Hicho ndio kitu ambacho mimi katika umisheni wangu na utume wangu sikubali kwenye maisha yangu, kuacha mtu wangu ataabike nikiwa mimi namwangalia. Tunaweza tukaacha mambo mengine ya ziada, lakini yale ya msingi kwa kweli sitaacha kupambana na matatizo ya muumini wangu ambaye yupo hapa na anamtolea Mungu kwa kwanza. Saa zingine hata watumishi nao wanage aibu jamani, kweli kabisa wanage aibu. Yaani unamwona kabisa mtu mwaminifu kila mwezi 20,000 30,000 analeta kwenye madhabahu. Mwaka umeisha. Mwaka ukiisha ametoa laki ngapi kama anatoa 20? Si 200,000? Sio 200,000, ni zaidi. 200,000 na 40,000. Si ndio? Alafu kweli anapata tatizo hata la 50,000 kweli. Hata kama lingekuwa tatizo linakuja la laki, hata la zaidi, kwani ni wewe unayetoa, si mnakamata nguvu kwa pamoja? Lakini unaambiwa wengine wao wanaogopa hata kuitisha mchango, wanasema huo mchango tusitishe kwanza, watu watashindwa kutoa sadaka. Si afadhali hiyo sadaka hiyo siku yote iende kwa ajili ya huyo mtu? Yaani mimi kwangu ni afadhali hiyo sadaka ya hiyo siku iende kwa ajili ya kutatua tatizo la huyo mtu. Mungu atatufungulia milango mikubwa zaidi kwenye Jumapili inayofuata. Na ndio mara nyingi mimi huwa naweza, kuna Jumapili kadhaa ambazo sadaka zake zote zimejitoa kwenye huduma, zimeenda kuingilia kati matatizo ya watu.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo na makaga kutoa shuhuda tu saa zingine. Jumapili iliyopita nafikiri huyu binti anaweza kuwa ni shahidi. Sitasema kwa uwazi. Pia tumetatua tatizo la mtu. Huyu ni shahidi. Ile Jumapili ile uliona kikosi kimekuja. Kile kikosi kilikuja, kuna mtu alipatwa na shida na matatizo mazito katika watoto wetu wale waimbaji. Umeelewa eh? Lakini mlisikia nimewachangisha. Kimya kimya. Kimya kimya. Tatizo limetatuliwa. Huo ndio upendo wa Mungu na sio mara moja. Huo ndio upendo wa Mungu. Na hao ni wageni, lakini ni watu ambao tumeshaona wameshakuja wametuhudumia hapa. Kwa kitu kingine tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi Yesu wetu yukoje. Unajua kumuonyesha mtu Yesu wako yukoje pia sio dhambi. Si ndio? Mimi nilishawahi kufanya huduma yani hizi huduma ninazozifanya hizi ilishawahi kusababisha mtu alihama pale kanisani kwenda kutokana na umbali na sijui ni maeneo anayokaa, alihamia sehemu nyingine. Alikuwa watu wa eneo linalokaribiana na kwangu, badala ya kuwaelekeza kanisani kwake anawaelekeza kanisani kwangu. Yaani nikashangaa, nikamwambia mzee, mbona sasa unamwelekeza? Akasema baba aje kanisani kwangu pale afe kiroho. Unaona aje kwako bwana. Yaani ni kwamba yuko mahali ambapo hapaamini hata mwenyewe, anasali tu afanyeje, lakini waumini anawaelekeza waje kanisani kwangu. Yaani mpaka nilikuwa namshangaa yule baba. Akasema baba, najua chakula kilichoko hapo, najua hapo atapona. Hapo najua atapona. Injili ya namna hii ndio injili ya kwanza, ina nguvu. Kwanza inampa mtu kuelewa ukweli. Ukweli wa mambo ya kuhubiri tu bila kuona matokeo wakati mwingine pia sio injili. Nyinyi mna upendo? Ndio. Upendo wenu wakaaje ndani? Yaani tuonyesheni upendo wenu nyinyi baina yenu. Sisi upendo ni kwamba mwenzetu akipata matatizo tunamuombea. Sawa, tunamuombea, kuna mengine sio kuombea. Lazima muingilie kati. Haya mambo ya kungojea mpaka mtu afe ndio muonyeshe upendo ni ujinga mkubwa kabisa. Yaani eti watu wana mtu afe. Yaani mambo ambayo mara nyingi ni ya kipagani, tena wapagani wenyewe siku hizi wameendelea. Au watu wasio na Mungu pia wameendelea, na umoja wao kusaidiana. Eti mtu anangoja mpaka mtu afe. Yaani mtu mgonjwa hawataki kupambana. Utaona tu amepambana kidogo, kuangalia ndugu zako hawana uwezo. Kama ndugu zako hawana uwezo. Sasa kanisa, ndugu yangu, kanisa haliwezi kukusaidia hapa. Lakini wakati wa mwaka wa 3 wa 5 hapo ni muumini, Alafu anatoa vizuri sana sadaka zake na zaka zake. Yaani huo ni unyang'anyi na wizi mkubwa. Yaani madhabahu inakuwa ni ya wizi na unyang'anyi. Hii madhabahu iliyotumwa na Mungu mimi haitakuwa hivyo hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuwa hivyo. Na ndio maana nasema hata hao watakaokuja kushika nafasi baada ya mimi watakuwa wanajua kwamba tungeenda tofauti tu, watu wataanza kuuliza maswali, mbona baba hakuwa hivi? Haleluya. Wanajua kwamba hata ile roho ambayo baba ilikuwa inamuongoza pale sio kama hii, hii ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nimeamua kujumlisha mambo yote hapa leo. Nataka watu wote tuweze kuwa na kozi ya namna ya kupeleka injili. Mhubiri mtu mambo mema ndio injili. Mema ambayo unaona Yesu anafanya pale kanisani. Yaani wakati mwingine mtu mwingine anaweza kumwambia kwa kweli, kwa hali yako unafaa uje usali kanisani kwetu. Kwa nini? Na kuna matatizo mara nyingi sana yanakupata. Alafu sioni hata msaada wote unaopata huko uliko. Umeona? Wewe unaja hata kuhubiri mambo mengi. Hebu njoo usali kwetu, sadaka zako hazitakuwa bure. Sadaka zako zitakurudia. Zitakusaidia. Kwa sababu wewe mwenyewe unaona kwamba hata ambao bado hawajakuwa kwa muda mrefu wameweza kupata neema kwenye hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu watakuja pimwa mbele za Mungu ni watumishi, lakini watakuja onekana walifanya kazi sifuri, zero. Kwa nini? Kwa sababu mbinguni maswali yatakuwa hivi: nilikuwa na njaa, hamkunilisha; nilikuwa mgonjwa, hamkunishughulikia; Nilikuwa uchi, hamkunivisha. Nilikuwa kifungoni, hamkuja kunitazama. Ndio maswali ya mbinguni kwenye madhabahu kwa watumishi. Yaani pale imewekwa special, anasema wengi watakuja kuniambia tulifanya unabii, tulihubiri kwa jina lako. Yaani maswali kwa watumishi. Maswali yale yanaitwa ni maswali dhidi ya madhabahu mbele za Mungu. Ulifanya nini? Baba, kwa kweli kazi nilifanya. Nilikemea mapepo, waliopooza walipona. Baba, nakwambia nilitoa unabii, mataifa walijua. Sawa, lakini mara kadhaa nilikuwepo pale kanisani nikiwa naugua, lakini hujawahi hata siku moja kunihurumia kwa ajili ya kunihudumia. Tena niliugua mpaka nikafa, nikafufukia huko. Unajiuliza, yaani Yesu ulikuja kanisani kwangu ukaugua ukafa? Anakwambia si yule dada yule alikuwa anaitwa fulani aliugua ukamwambia atafute ndugu zake akafe huko. Na kumbukumbu pia dada mmoja ambaye alifanya mistake, alikuwa madhabahuni kwangu, akaponea madhabahuni kwangu. Baada ya kustawi tu madhabahuni kwangu, kwa kweli alikuja kama kibibi, alikuja kama kabibi yani. Yaani alikuwa na hali mbaya kweli, akapona. Alipopona nikamwezesha kamtaji. Kumwezesha akafanikiwa, akapata na basikeli, akaanza kufanya biashara ya kutembeza mitumba. Mambo ya katiki. Alikuwa na matiki yametiki, yani akasahau vyote. Siku hiyo akaja kupangiana huduma vile, akaleta jeuri kwenye hiyo huduma. Nikamwambia mama, huna haja ya kuminyana, wapo wengine watafanya. Baada ya hapo alikimbia kanisani akukanyaga tena. Mpaka ninakuja kupata taarifa, naambiwa kwamba amerukwa na akili. Hamna maombi mabaya ndio omba kwake. Mimi nimshukuru Mungu. Kazi yangu niliyoifanya sitakwenda kupata pongezi kule. Kwani kuna haja kutokutaka akulipe yeye? Bwana Yesu asifiwe. Pongezi itakuwepo kule mbinguni. Lakini akawa amepata kichaa. Sasa huko hiyo nyumba aliyopangisha wanakuja kuniambia. Nikamwambia mbona na nyinyi mnanichanganya? Huyu mtu aliondoka anasali kanisa lake, kuna kanisa anasali na hao ndio tunatakiwa kuwapa nini? Taarifa. Mambo hatuingiliani, madhabahu hasiingiliani. Maadamu alikuwa hapa, muda wake umeshaisha, yuko kwingine. Kama kuna kumsaidia kama sisi, sio hilo. Hilo la mtu yuko kwenye shida hiyo ni la kanisani anaposali. Wakishindwa kule, yeye mwenyewe aseme kwamba anataka kurudi kwa babake. Unajua kilichotokea? Yule mtu alikuwa ametokea kwenye watu wa msimamo mikali wa upande wa pili. Ansar alikuwa kaokoka kutoka Ansar. Sasa kule walipoona kichaa, bahati mbaya kukuwa na hiyo neema ya kuombea watu waliochanganyikiwa akili kwenye hiyo madhabahu. Ni madhabahu kwangu kuna hiyo neema. Sasa kule hakukuwa na neema ya kuombea watu waliokuwa wamechanganyikiwa vichaa. Wakifanya waliomba walivyoomba wenyewe, walivyozoea maombi yao. Walipomaliza, walipoona hali bado ni tete, badala ya kuendelea kutafuta msaada zaidi, waliamua kumchukua kwenda kumkabidhi kwa ndugu yake ambaye ni Answari. Answari ambaye siku zote alikuwa anampiga vita aachane na Ukristo. Maana yake walimkabidhi shetani mikononi mwake, amchukue mtu wa Mungu mikononi mwake. Yaani walichokifanya ni kumpakia kwenye gari kumkabidhi nyumbani kwao. Basi mpaka taarifa inakuja amefia mikononi mwa wale watu. Ndio walichokifanya. Yaani nilisikitika sana kwa sababu nikikwambia huyu binti anaitwa Mwajuma ambaye zaidi ya 600,000 imegharimiwa, ambayo madhabahu imegharamiwa. Yaani sio kwamba alikuwa ndio ameokoka, ana matatizo, donda linanuka vibaya sana. Yaani mguu ni umekaa ni kama uko kukatika. Leo hii yuko na alikuwa karibu kufa, hali yake ilikuwa ni mbaya. Ingawa hatimaye baada ya kuonekana mguu ule maana wakati anakuja tayari hadi mifupa unaonekana. Baada ya maombi kidonda kilipanda kikaziba. Kwenda kupima akasema ingawa kimeziba, lakini uwezekano wa mfupa kule ndani kukaa sawa bado. Sasa kama utaendelea kuteseka sawa, lakini tunaweza tukafanya njia rahisi kukata mguu ili wewe usalimike. Usibana, tusipokata wewe pia mwenyewe maisha yako yako hatarini. Mimi akaniuliza, baba, sasa nifanye nini? Nikamwambia kwenye hili inahitaji moyo wako. Kwa sababu mimi maandiko ninayo yanayozungumza habari ya kitu cha muhimu ni kitu gani.
Maandiko yanasema kama mguu unakukosesha ni heri mguu ukatwe, uingie na mguu mmoja ukiwa salama kuliko kuwa na miguu miwili ukiwa umeangamia. Sasa hilo andiko ndio nikwambia, yapo maandiko ambayo yanaruhusu uweze kupoteza hata kiungo chako kwa ajili ya usalama wako. Sasa kama unaona ni salama, mimi sina shida, nitakubariki kwa ajili ya hilo, operation ifanyike salama. Ilifanyika salama, ikaisha. Sasa hivi anaenjoy maisha na raha na hana yani furaha, ananipigaga simu ni raha tu, maisha yanaendelea. Na amemshika Yesu, hana mchezo. Na hadi ndugu zake anamwambia, yani ndugu zake sio Wakristo, lakini anamwambia ndugu yangu, ndugu yangu wa msaada wa leo na kesho, ndugu yangu mkamatie huyo Yesu, huyo uliyomshika. Na sio Wakristo wale watu wanamwambia shikilia hiyo hiyo imani yako. Huyo Mungu tunayemtafuta wote ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Maadamu Mungu wako, Mungu amesababisha umeenda umefikia hatua hiyo ambayo sisi tusingeweza kukusaidia. Shikilia imani yako hiyo hiyo. Kwa hiyo ni familia ni ya Kiislamu, lakini wametukabidhi binti yao aweze kustawi kanisani. Kwa nini nafikiri? Injili ya kifalme, injili inayogusa maisha ya watu. Nimefikia mwisho. Nilikuwa naomba kama kuna maswali. Mungu abariki sana wote mnaofuatilia page yetu na muweze kuwa mmenufaika na neema ya neno hili la leo, ukawasaidia watu wengine ambao wanahitaji kubadilisha maisha yao kupitia injili. Injili sio aina moja, injili ziko aina tofauti, inategemeana watu gani na wewe unataka kanisa lako lijenge katika mfumo gani. Mungu abariki sana wote mnaokwenda kufanya injili katika mfumo huu, maana najua hii video inakwenda kuokoa na kusaidia makanisa mengi, watajua namna ya kuhubiri ili kanisa lipate watu wengi wanaotubu, wanaokuja kwa Yesu, kuliko kuwa na mbinu ambayo inazuia watu kuja kwa Yesu. Barikiwe sana katika jina la Yesu. Hapa ni Base kwa Hakimu, unakaribishwa popote ulipo. Amen.